Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 8 ya simulizi ya mpango maalumu msimu huu wa 5. Kama utakuwa unakumbuka vizuri pale ambapo tulikuwa tumeishia, Matayo Mulumbi alikuwa kwenye maongezi na binti Vivika, na Vivika alikuwa anatoa ushauri kwamba kwa sababu baba yake alikuwa ni waziri katika serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi wanaweza kumshirikisha kuhusu jambo hili la kugawa taulo za kike zenye virusi na zenye nia ovu kabisa kwa mabinti wa Kitanzania. Inawezekana ataweza kutoa ushauri wowote juu ya hiki ambacho kinaendelea. Bwana Matayo alikuwa na kigugumizi kwamba hawezi kabisa kumwamini mtu yoyote kutokea serikalini kwa sasa, mara baada ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyepita yule ambaye walikuwa wanamwamini kufariki dunia. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 9. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kusema ukweli kabisa, mtu pekee ambaye alikuwa anaweza kutuelewa kile ambacho tunafanya na akakubali kabisa kushirikiana na sisi alikuwa ni mzee wetu aliyetangulia mbele zake. Mimi siamini kabisa kama atatokea mtu mwingine atatuelewa kama yule mzee. Lakini Matayo, naomba niamini mimi please. Baba yangu mimi ni mtu wa tofauti kabisa, ni mtu mwadilifu na mwenye mapenzi makubwa sana kwa nchi hii. Kwa hivyo nakushauri sana Matayo, usiogope kabla hujaonana naye. Mimi naweza nikakukutanisha naye na mkazungumza na ukamweleza haya yote na kile ambacho kinaendelea, na kisha atakusaidia. Kwa vile na uhakika kabisa akiyasikia haya yote ambayo yanaendelea, basi anaweza kutoa mawazo mazuri ya nini kifanyike. Matayo, jambo hili hamtaweza kabisa kulimaliza ninyi wenyewe. Unahitajika ushirikiano mkubwa kweli kweli kutoka kwa serikali. Kwa hivyo nakushauri zungumza na baba, ni mtu mzuri tu, atakusikiliza. Alikuwa anazungumza pale binti Vivika, na kilipita kimya kifupi. Matayo alikuwa anatafakari, alafu akazungumza. Ni lini unaweza kunikutanisha naye? Kwa sasa hivi baba yuko Dodoma huko kwenye vikao vya bunge. Ngoja kwanza nizungumze naye nione kama anaweza kuja Dar es Salaam. Yaani aache shughuli zake Dodoma aje Dar es Salaam kwa ajili ya kutusikiliza sisi? Ndio Matayo, kwa sababu hili sio jambo dogo kabisa kama unavyoliona. Ni jambo kubwa sana Matayo. Hapana Vivika, sisi ndio tunaotakiwa kumfuata huko aliko Dodoma na kumaliza tatizo letu, na sio yeye kufunga safari kuja huko Dar es Salaam. Zungumza naye na kama akikubali basi tunakwenda kuonana naye huko huko Dodoma. Japo sina uhakika kabisa kama anaweza akawa na msaada wote kwetu. Lakini Matayo, kama nilivyokuambia tu kwamba mimi namjua vizuri kabisa baba yangu, na ndio maana nakuhakikisha kabisa kwamba lazima atatusikiliza. Kwa hivyo usiwe na hofu yoyote ile. Basi sawa, zungumza naye. Alizungumza vile Matayo. Vivika alichukua simu yake ambayo ilikuwa mezani na kisha kutafuta namba ya baba yake mzee Charles na kisha kumpigia. Aliweka sauti kubwa ili kusudi Matayo asikie kile ambacho atazungumza kwenye simu hiyo. Vivika. Hello my lovely father. Alizungumza vile Vivika na alikuwa na tabasamu. Naam, haujambo binti yangu Vivika. Si jambo kabisa baba, shikamoo. Marhaba, haya niambie shida yako, manake sio kawaida yako kabisa kunipigia simu mida kama hii. Alafu ulivyoanza tu salamu nikajua una shida, maana sio kwa salamu nzuri kama hiyo. Alikuwa anazungumza pale baba yake ambaye ni Waziri Charles Makanyagilo, na wote walicheka tu. Ni ukweli kabisa baba, nilikuwa na shida. Shida gani hiyo Vivika? Hebu niambie na kutatulia mara moja tu binti yangu. Lakini baba, siwezi kukueleza kwenye simu. Nahitaji kuja kukuona nikueleze huko huko. Vivika, wewe ni mwanangu kabisa na unaweza kuja kuniona muda wote ule unaotaka na hauna haja ya kuomba ruhusa ya kuonana na mimi baba yako mwanangu. Lakini baba, nimefanya hivyo kwa sababu ni swala la kiofisi na sio la kifamilia. Sawa basi, unaweza ukanidokeza tu ni swala gani hilo? Usijali kabisa baba, utafahamu kila kitu tutakapokuwa tumeonana. Sasa itakuwa lazima kuja Dodoma kwa sababu kwa sasa sina ratiba ya kuja Dar es Salaam. Nitakuja tu baba, hakuna tatizo. Utakuja lini? Hata leo tu baba, ikiwezekana naweza kuja. Basi sawa, fanya hivyo. Ndege zinazokuja Dodoma ni nyingi sana siku hizi, huwezi kukosa kabisa ndege hata moja. Sawa baba, nitajitahidi sana. Alizungumza vile Vivika na kisha aliagana tu na baba yake na kukata simu. Ni kama ulivyosikia tu Matayo, baba amekubali kabisa Kwa hivyo kama na wewe uko tayari, basi tushughulikie masuala ya usafiri angali bado mapema kabisa, kisha tuelekee Dodoma. Lakini hukumwambia kabisa kama unakwenda na mtu mwingine Vivika? Ndio, sijamwambia Matayo, atajua huko huko tu. Matayo, mimi nakwenda kufanya utaratibu wa safari kusudi ikiwezekana jioni ya leo tuondoke kwenda huko Dodoma. Nitakupatia marejesho pale ambapo nitakapokuwa nimefanikiwa. Basi sawa Vivika, kuna shida. Alizungumza pale Matayo na kisha alichukua pochi yake akaifungua na kuanza kuhesabia pesa akaziweka mezani. Na hizo pesa ni za nini sasa Matayo? Ni kwa ajili ya tiketi ya kwenda Dodoma. Lakini hapana Matayo, hifadhi tu hizo pesa zako, zitakusaidia kwa mambo yako mengine. Safari hii yote mimi ndo nitagharamia. Wewe pamoja na wenzako mnatakiwa kupewa heshima ya kiwango cha juu sana Matayo. Na kama mimi ningekuwa ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi ningewapatia kibali cha kusafiri bure na ndege za serikali kila pale ambapo mnahitaji kusafiri. Kwa hivyo naomba niruhusu ni mimi ndio nitoe mchango wangu mdogo tu katika safari hii. Alizungumza vile Vivika. Basi sawa, hakuna shida. Alizungumza vile Matayo na kisha kuchukua zile pesa akaziweka kwenye pochi yake vile vile. Basi Vivika, tutawasiliana baadaye na kukumbusha tu kwamba kuwa mwangalifu sawa? Kama ulivyosikia tu mipango ya wale jamaa. Muda wote ukihisi hatari nijulishe mimi mara moja. Nashukuru sana Matayo kwa kujali na hakika nitafanya hivyo. Alizungumza vile Vivika. Matayo pamoja na Vivika waliagana tu na kila mtu aliingia kwenye gari yake na kisha waliondoka. Klabu nambari 1 inaonyesha wazi kabisa kwamba wameshawaweka mikononi mwao sehemu kubwa sana ya viongozi wa serikali. Kwa hivyo sasa sina hakika kabisa kama huyu babake na Vivika sio sehemu yao. Lakini kwa kuwa Vivika amesisitiza kwamba babake ni mtu mzuri, basi wacha kwanza nikaonane naye nimsikilize anasemaje, lakini sintomweleza kila kitu ambacho nakifahamu pamoja na mipango yetu, kwa kuhofia kama ni mwenzao basi anaweza akawapa taarifa wenzao. Na kama hatutapata msaada kutoka kwake, basi tutaendelea tuna mpango wetu kama kawaida. Ni lazima tuhakikishe tunang'oa kabisa mzizi wa klabu nambari 1 na mizizi mingine yote ya Pentagon hapa nchini. Alikuwa anawaza pale tu Bwana Matayo wakati yupo kwenye gari akielekea nyumbani. Mara baada Matayo kuendesha gari kwa dakika chache, alifanikiwa kufika nyumbani. Jamani, vipi, kuna lolote limejiri hapa? Matayo alimuuliza pale Ruby mara tu baada ya kuingia ndani. Matayo, hapa kuna mambo mawili ambayo yametokea. Kwanza kabisa, Zefa amepiga simu. Anasemaje Zefa? Alikuwa anasema tu kwamba anaendelea vizuri na alikuwa anataka kusalimia tu basi. Vizuri. Na jambo la pili ni lipi? Jambo la pili ni kwamba klabu nambari 1 watakuwa na kikao leo saa 2 za usiku na wamemwalika mkuu wa jeshi la polisi IGP ahudhurie kwenye hicho kikao. Wamempigia simu, si ndio? Aliuliza pale Matayo. Na Ruby hakujibu kitu, bali alicheza rekodi ya mazungumzo ile ambayo alikuwa ameinasa kati ya hao watu wa klabu nambari 1 na huyo IGP. Matayo alianza kusikiliza audio hiyo ambayo Ruby alikuwa ameicheza kwenye kompyuta. Mheshimiwa Rais, shikamoo. Marahaba, pole sana na majukumu bwana IGP. Nashukuru sana mzee wangu. Sasa IGP, kuna jambo moja nimeombwa hapa nikufahamishe. Jamaa watakuwa na kikao leo saa 2 za usiku hivi. Ni jamaa gani hao Mheshimiwa Rais? Alikuwa anauliza pale mkuu wa jeshi la polisi. Ni klabu nambari 1 bwana IGP. Wana kikao chao muhimu sana leo saa 2 za usiku na wameniomba nikwambie kwamba wanahitaji uhudhurie katika hicho kikao. Lakini Mheshimiwa Rais, mimi sio mwanachama kabisa wa hiyo klabu na nimekuwa nikiwasaidia tu kwa sababu yako wewe. Wanalijua hilo ndio Mheshimiwa IGP, na ndio maana wameniomba sana uhudhurie katika kikao chao hicho cha leo. Wanataka wakushukuru kwa namna ambavyo wamewasaidia sana na vile vile kuna mambo ambayo wanataka kuzungumza na wewe. Kwa hivyo mimi nakushauri bwana uhudhurie kikao hicho, kinaweza kuwa na umuhimu hata kwako pia. Kumbuka hata wewe ni mstaafu mtarajiwa bwana IGP. Kwa hivyo klabu nambari 1 itakufaa mno pale ambapo utakuwa umestaafu hapo baadaye. Utaishi maisha mazuri kabisa bila mawazo yoyote yale. Sawa, nimekuelewa vizuri kabisa Mheshimiwa Rais. Ni wapi sasa hicho kikao ndio kitafanyika? Watakuelekeza wao wenyewe kitafanyika wapi na itakuwa ni saa ngapi. Itakuwa vizuri mara baada ya kuhudhuria kikao hicho, basi mtafahamiana na utakuwa na mawasiliano nao ya moja kwa moja bila hata kupitia kwangu mimi. Sawa, nashukuru sana kwa hilo Mheshimiwa Rais. Nashukuru pia IGP, nikutakia majukumu mema.
Nawe pia Mheshimiwa Rais. Rekodi hiyo ambayo akina Matayo alikuwa anasikiliza ilikuwa imefika mwisho kama hivyo. Hapo ndipo mwisho sasa, Matayo, alizungumza vile Ruby. Nafikiri lengo la kumtaka IGP ahudhurie kwenye kikao chao ni kumwingiza rasmi kabisa kwenye klabu nambari 1. Na kama mlivyosikia hapo kwamba mpaka sasa yeye sio mwanachama wa klabu hiyo, lakini amekuwa akiwasaidia tu kwa maelekezo ya rais mstaafu. Wanajua kabisa kwamba wakiwa na mtu kama huyu mkuu wa jeshi la polisi katika klabu yao nambari 1, basi ataweza kuwasaidia sana katika mambo mengi. Alikuwa anazungumza pale Bwana Matayo. Unajua mimi bado niko kwa huyo mstaafu rais huyu. Hivi hamfikiri kwamba kuna kitu ambacho anakipata kutoka kwa klabu nambari 1 ndio maana amekuwa akiwasaidia sana namna kama hii? Gosugosu alikuwa anauliza pale swali. Japo hataki kuonyesha waziwazi kabisa, lakini ni dhahiri kabisa kwamba kuna kitu kikubwa anakipata kutoka kwa klabu nambari 1. Na amemhakikisha kabisa mkuu wa jeshi la polisi kwamba ataishi maisha mazuri pale ambapo atakapostaafu akiwa na mwanachama wa klabu nambari 1. Alifahamu vipi kama kuna maisha manono katika klabu nambari 1 kama sio mnufaika na yeye? Najua kabisa kwamba hataki ajulikane kama ni mmoja kati ya klabu nambari 1. Lakini mimi na uhakika kabisa lazima kuna kitu anakipata kutokea kwao. Sisi tuendelee tu kuchunguza, tutajua tu kila kitu mbeleni. Yeye ni rais mstaafu na anajua kabisa kwamba mambo anayofanya klabu nambari 1 na kuhujumu nchi. Na yeye kama mtu aliyewahi kuwa mkuu kabisa wa nchi alipaswa kukemea uovu huo, badala yake amekuwa ni msaada mkubwa sana kwao. Ndugu zangu, nawahakikisha kabisa kwamba haya mambo pale ambapo watajua wananchi, basi nchi itatikisika kabisa. Matayo alizungumza vile. Vipi lakini Matayo, huko utokako? Gosugosu aliuliza vile swali. Matayo aliwaeleza wenzake kuhusu mazungumzo yake na Vivi na kile ambacho alikuwa anataka kufanya pia. Matayo, kweli una uhakika huyo mzee anaweza kukubali kushirikiana na sisi? Na ukizingatia kwamba ni mmoja kati ya watu wako serikalini pia, wanaweza kuwa ni watu wale wale tu. Ruby alikuwa anauliza vile swali. Sina uhakika bado, lakini Vivi kamesisitiza kwamba babake ni mtu mwadilifu sana na anaweza akanisikiliza, na ndio maana nikaamua ngoja kwanza nikaonane naye. Kwa hivyo msijali kabisa, nitamsoma tu haraka sana ni mtu wa namna gani. Nikiona kwamba hana uelekeo basi nitaachana naye kusudi tuendelee tu na mipango yetu mingine. Kama atakubali kukusaidia basi ni msaada gani ambao tunahitaji kutokea kwake? Ruby aliuliza vile tena swali. Yeye ni waziri wa mambo ya ndani, ana uwezo mkubwa sana kutusaidia. Jeshi la polisi liko kwenye wizara yake pia. Kwa hivyo basi anaweza akatoa maelekezo kitu fulani kifanyike na kikafanyika vizuri kabisa. Lakini mamlaka za juu yake zikigundua kwamba anashirikiana na sisi, uone kwamba ataingia kwenye matatizo. Na ukizingatia kwamba rais alishatoa tamko kwamba sisi tuachane kabisa na haya mambo tukabidhi kwa jeshi la polisi. Ruby, muamini Matayo kile ambacho anazungumza. Usiwe na hofu kabisa na kile ambacho ameamua. Gosugosu alizungumza vile. Ndugu zangu, ni kama mnavyojua kwamba tayari tumeshawekewa zuio la kutofanya misheni yoyote ile hapa nchini. Lakini bado hatuwezi kukaa kimya. Lazima tutafute namna yote ya kuhakikisha tunaikamilisha misheni yetu ya kuing'oa kabisa mizizi ya Pentagon hapa nchini. Jambo hili tumetoka nalo mbali sana, kwa hivyo basi hatuwezi kuisha njiani tu kirahisi kama wao wanavyotaka. Lazima tuhakikishe tunalifikisha mwisho kabisa. Kwa hivyo tutaendelea kujaribu kufanya kila ambalo tunaweza kuhakikisha lengo hilo linafanikiwa. Alikuwa anazungumza pale Bwana Matayo. Mazungumzo yalikuwa yanaendelea tu mpaka pale alipopiga simu Vivi kana kumfahamisha Matayo kwamba alikuwa ameshafanikiwa kupata tiketi katika ndege ambayo hii ilikuwa inaelekea jijini Dodoma majira ya saa 11 za jioni. Ruby, hakikisha unafanya kila ambalo unaweza kuhakikisha unapata kile ambacho kitakachozungumza kwenye kikao hicho cha klabu nambari 1. Kitakuwa ni kikao muhimu sana kwetu pia. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Nitafanya hivyo Matayo, nitarekodi kila kitu kwa kutumia simu zao wao wenyewe kama ambavyo tumekuwa tunafanya siku zote. Alizungumza pale Ruby, na kisha Matayo aliondoka kwa ajili ya kuanza safari kuelekea huko Dodoma kuonana na baba yake na Vivika. Tukielekea sasa huko Dodoma, mara baada ya kushuka kutokea kwenye ndege, Matayo pamoja na Vivika walisalimiana na dereva ambaye huyu alikuwa ametumwa kuwapokea, na kisha waliingia kwenye gari na kuelekea kwenye makazi ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Natamani sana kulijua vyema jiji hili la Dodoma, alikuwa anazungumza pale Matayo. Kwani ni mara yako ya kwanza kabisa kufika Dodoma?
Vivica aliuliza vile swali. Hapana, nilikuwa nakuja mara kadhaa tu kwa shughuli za kibiashara, lakini mara nyingi huwa nakuja na kuondoka tu, ama huwa nakaa kwa siku moja ama mbili tu, na muda huo wote wasipati nafasi kabisa kuzunguka kulifahamu vyema hili jiji. Wakati mwingine nikipata mapumziko basi nitakuja hapa kupumzika kwa wiki kadhaa au hata mwezi mzima kusudi nipate kulijua vizuri jiji hili la Dodoma. Ni wazo zuri sana Matayo. Dodoma ni pazuri sana, hasa kwa sasa ambapo serikali nzima iko huku Dodoma. Limekuwa ni jiji zuri sana. Na kama utajali ukipata likizo niambie ili kusudi niwe mwenyeji wako. Mimi nazifahamu sehemu zote huku Dodoma, nitakupeleka kila mahali ambapo utakuwa unapenda kutembelea. Alikuwa anazungumza vile Vivica na kumfanya Bwana Matayo atabasamu. Basi nitaangalia tu wakati utakapowadia, kama nitahitaji mtu wa kuniongoza basi nitakujulisha tu, alijibu vile Bwana Matayo, na kimya kikatawala kwenye gari. Walifika nyumbani kwa waziri wa mambo ya ndani ambako walipokelewa vizuri kabisa na mama yake na Vivica. Aliwakaribisha sebuleni na kisha aliwahudumia vinywaji yeye mwenyewe. Karibuni sana jamani. Tunashukuru sana mama. Vipi baba yuko wapi? Ametoka kidogo, amekwenda mazoezini, lakini atarejea muda si mrefu hapa, alizungumza vile mama yake na Vivica. Waliendelea tu kuzungumza mambo mengine ya hapa na pale wakati wanamsubiria tu waziri arejea kutoka kwenye mazoezi. Na mara baada ya dakika kama 45 waziri akarejea. Vivica alisimama na kisha kumkumbatia baba yake. Matayo naye alisimama kwa ajili ya kumsalimia mzee huyu. Baba huyu hapa ni rafiki yangu, nimekuja naye, anaitwa Matayo Mulumbi. Vivica alifanya utambulisho ule. Shikamoo mheshimiwa waziri. Matayo alimsalimia Waziri Charles Makanyagiro Charles. Marhaba Matayo, karibuni sana. Nashukuru sana mzee. Nimetoka mazoezini hapa, naomba mnisubiri nikaoge na kisha tutakuja kuzungumza dakika chache tu, alizungumza pale Waziri Charles na kisha akaelekea ndani kwa ajili ya kuoga. Mara baada ya dakika kama 15 hivi alitoka na kuwataka kina Matayo amfuate nje. Tayari kulikuwa kumeshaandaliwa meza pamoja na viti katika bustani nzuri. Waziri akawakaribisha tu Matayo Mulumbi pamoja na binti yake Vivica. Karibuni sana vijana. Nashukuru sana baba. Vivica, hukuniambia kama kumbe utakuja na mgeni huku Dodoma? Nilikuwa nataka nikufanyie surprise tu baba, alizungumza vile Vivica na huku alikuwa anacheka. Matayo, karibu sana Dodoma. Jina lako sio geni kabisa kwenye masikio yangu. Nimekuwa na tafakari sana, nilishawahi kulisikia wapi ile jina, lakini nimeshindwa kabisa kukumbuka. Mimi ni mkurugenzi tu wa makampuni ya Mulumbi Group of Companies mzee. Sasa ndio nimepata picha bwana Matayo. Nafikiri jina lako nimelisikia kwenye mambo ya biashara biashara hizi. Inawezekana ni hivyo mzee, kwa sababu kampuni zangu ni kubwa tu. Nimefurahi sana kukuona bwana Matayo na nikukaribisha sana kwa mara nyingine tena hapa Dodoma. Nashukuru sana mzee. Haya Vivica, nataka nijua sasa kile ambacho ulikuwa unataka kuniambia ni kitu gani? Baba, kusema kweli kabisa mimi sio msemaji sana, lakini nimemleta tu Matayo hapa, ndiye mwenye jambo alikuwa anataka kuambia. Mbona mnanipatia wasiwasi sana nyi vijana, ama tayari mmekwisha peana mimba nini? Aliuliza pale Waziri Charles, na wote wakajikuta walikuwa wanacheka. Hapana mzee, mimi na Vivica ni marafiki wa kawaida tu. Wengi hudanganya hivyo kwamba ni marafiki wa kawaida, lakini kumbe wana siri ambazo wanazificha. Haya, karibu sana bwana Matayo, una jambo gani la kuniambia mpaka ukafunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Dodoma? Matayo alikuwa kidogo na kuweka koo lake vizuri, alafu akazungumza. Mheshimiwa Waziri, kama tu alivyonitambulisha Vivica kwako kwamba mimi naitwa Matayo Mulumbi, ni mfanya biashara tu, lakini kabla sijaingia kwenye biashara nimeshawahi kufanya kazi katika shirika la ujasusi la Tanzania. Hapo sasa umezungumza kitu bwana Matayo. Nadhani huko ndiko nilikolisikia jina lako likitajwa sana katika mambo ya kiusalama. Inawezekana Mheshimiwa Waziri, kwa sababu nimeshiriki katika misheni mbalimbali na kwa sasa siko tena kwenye shirika hilo, lakini huwa nashiriki katika misheni mbalimbali pale ambapo ninapoomba kufanya hivyo kwa dharura, ama wakati mwingine ninapopata taarifa fulani hatari iliyopo mbele yetu, basi wanashirikiana na wenzangu na kuiondoa kabisa hatari hiyo kimya kimya bila mtu yeyote kujua. Ninafanya hivyo mzee, kama kutimiza wajibu wangu kama raia mwema tu kuilinda nchi yangu. Vizuri sana bwana Matayo. Ulinzi wa nchi siku zote sio wa vyombo vya dola tu basi, bali ni kwa kila raia na watu wenye ujuzi mkubwa kama nyinyi katika mambo ya kiusalama. Mnapaswa sana kutumia ujuzi wenu kulinda nchi hii.
Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, maelezo yangu yatakuwa ni marefu kidogo, lakini naomba univumilie tu. Usijali kabisa Bwana Matayo, wewe kuwa huru tu, eleza kitu chochote ambacho unataka kunieleza, mimi nitakusikiliza tu. Matayo alianza kumweleza waziri Bwana Charles Makanyagiro Charles tangu alivyoitwa na rais na kutuma kwenda Afrika Kusini kufuata nyaraka nyeti. Akaendelea kueleza pia mpaka walivyogundua uwepo wa Pentagon na mipango yao hapa nchini, namna vile ambavyo alivyokwenda Santo Gomeo na kukamatwa na kisha kukombolewa na akarudishwa hapa nyumbani Tanzania. Hebu subiri kwanza Bwana Matayo. Nalikumbuka sana ile tukio la rais kuwapokea makomando waliotuma kwenda kuwakomboa watoto waliotekwa nyara na jeshi la Santo Gomeo. Na kumbe ile operation ilikulenga zaidi wewe Bwana Matayo. Na ndio maana hata hotuba yake siku ile ilizua minong'ono, watu walikuwa wanajiuliza maswali mengi, lakini kumbe alikuwa anajua kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mheshimiwa Rais alikuwa anajua kila kitu, Mheshimiwa Waziri. Alizungumza pale Matayo na kisha kuendelea tu kumweleza Waziri Charles Makanyagiro kilichojiri mara baada ya kurejea nchini Tanzania. Matayo, hayo yote ambayo umenieleza hapa ni ya kweli kabisa? Aliuliza vile Waziri Charles. Mheshimiwa Waziri, hayo yote ambayo nakwambia ni ya kweli kabisa. Unajua Matayo, nauliza swali kama hilo kwa sababu mambo ambayo unaniambia ni mambo mazito sana. Mimi pamoja na uzee wangu wote kukaa serikalini na waziri wangu kwa miaka mingi sifahamu kabisa kama kuna kitu kinaitwa Pentagon. Na sifahamu kabisa kile ambacho kinaendelea hapa nchini kwa siri, sijui. Mambo haya yote mimi kwangu na mageni ndio kwanza nayasikia kwako leo. Mzee, kusema kweli kabisa kuna mambo mengi sana yanaendelea kwa siri hapa nchini. Mengine huwezi kabisa kuyafahamu. Alizungumza pale Matayo. Endelea tafadhali. Alizungumza pale Mheshimiwa Waziri kumtaka Matayo aendelee kuzungumza. Matayo aliendelea tu kumweleza waziri namna vile ambavyo alivyoendesha misheni zao kukabiliana na mizizi ya Pentagon hapa nchini, namna vile ambavyo walivyozuia Pentagon wasisambaze kirusi cha trigger hapa nchini, namna vile ambavyo walivyonusuru kulipuliwa kwa bwawa la kufua umeme la Nyerere. Alieleza pia na mambo mengine mengi mbalimbali yalivyokwenda mpaka rais alipofariki dunia. Matayo, hayo yote ulionieleza ni mambo mazito sana. Mwili wangu wote nahisi umeingiwa na baridi ghafla tu hapa. Alizungumza pale Mheshimiwa Waziri na kisha alifumba macho akajiegemeza kwenye kiti, kwa sababu kile ambacho alikuwa amesikia kutoka kwa Matayo kilikuwa kimemtetemesha mno. Matayo aligeuka na kisha kumtazama Vivi ambaye huyu alimfanyia ishara kwamba sijali. Mara baada ya dakika 3 ama 5 Waziri Charles alifumbua macho na kisha kuzungumza. Endelea tu Bwana Matayo. Mara baada ya rais kufariki sasa, Mheshimiwa Waziri, ndipo tulipoanza kukabiliana na ugumu katika kufanikisha misheni yetu, kwa sababu klabu nambari 1 walipata nguvu mpya kabisa. Alizungumza pale Matayo na kumweleza Waziri Charles Makanyagiro kile ambacho kiliendelea mara baada ya rais kufariki dunia. Da. Waziri Charles alisha kusikitika kweli kweli mara baada ya maelezo hayo. Kwa sasa Mheshimiwa Waziri, mara baada ya maelezo hayo yote hatukuwa na namna yote ya kuendelea na misheni yetu. Tukalazimika tu kusimama na vile vile tukaikabidhi SNSA kwa jeshi la polisi kama ambavyo tulikuwa tumeelekezwa. Unajua mimi sifahamu chochote kuhusu jeshi la polisi kukabidhiwa SNSA. IGP hajaniambia jambo lolote lile, japokuwa mimi ndio waziri wake na wizara yangu ndio inaiongoza jeshi la polisi pia. Inashangaza kweli kweli hii Matayo. Ni kwa nini kwanza nikawekwa nje ya jambo kama hili wakati mimi ndio waziri mwenye dhamana kabisa? Kwa sababu nilikuwa napaswa kujulishwa kuhusu jeshi la polisi kukabidhiwa SNSA, lakini mpaka leo mimi sielewi chochote kile. Inawezekana labda hawakujulisha kwa sababu ya misimamo yao. Alikuwa anazungumza pale Vivika. Hilo pia linawezekana ndio, lakini sasa mimi kama waziri ambaye niko na dhamana hiyo nilipaswa kujua kila kitu. Lakini pia jambo jingine ni hili la kuachiwa kwa yule mtuhumiwa ambaye alikamatwa na mlipuko yule. Hata mimi nilipopata taarifa hiyo nilishangaa kweli kweli, na nikampigia simu IGP nikamuuliza imekuwa vipi mtu kama huyo anaachiwa huru? Lakini akaniambia kwamba wamejiridhisha wao kama jeshi la polisi na kuona mtu ule hana kosa. Matayo, sasa umenifumbua macho kijana wangu. Leo ndio nimeweza kujua siri kubwa sana kile ambacho kinaendelea. Da. Alikuwa anazungumza pale tu Mheshimiwa Waziri Charles Makanyagiro na kutikisa kichwa.
Mheshimiwa Waziri, hayo yote niliyokueleza yalitokea kabla sijakutana na Vivika. Alizungumzia pale Matayo. Mimi sitaki kabisa kujua namna gani mlikutana, lakini Vivika nakushukuru sana kwa kumleta kwangu Matayo. Haya ni maongozi ya Mungu kabisa kukutana na kijana kama huyu. Lakini baba, bado mambo hayajaisha. Bado kuna mengine tena, unataka kumaanisha hivyo Vivika ama? Ndio baba, alijibu vile Vivika. Da. Haya endelea. Alizungumza vile Waziri Charles kumruhusu Matayo kuendelea kuzungumza. Matayo alimweleza waziri kisa cha Wema na zile pedi ambazo akina dada wanagawiwa mashuleni. Kwa sasa mzee wangu, kisa hicho ndicho kilichonifanya nimtafute Vivika ili kusudi niweze kupata ukweli kuhusiana na watu hao ambao wanashirikiana nao. Nashukuru sana mara baada ya kuonana na Vivika alinipatia ushirikiano mkubwa kabisa. Akanieleza ukweli wote kuhusu mashirikiano yake na shirika la Dream ambalo hilo ndilo linahusika katika kugawa hizo taulo za kike mashuleni maarufu kama pedi. Nilimweleza Vivika ni kitu gani cha kufanya na ni kweli kabisa akafanya kama ambavyo nilimwelekeza, na tukafanikiwa kugundua kwamba huu ni mradi wa Pentagon wenyewe kabisa na unasimamiwa na kundi la klabu nambari 1 hapa nchini. Da. Mheshimiwa Waziri kazi yake muda wote ilikuwa ni kuguna tu na kushangaa. Kusema kweli kabisa hili ni jambo zito sana vijana wangu. Kuharibu watoto wetu wa kike wapoteze kabisa uwezo wa kuzaa sio jambo dogo kabisa hilo. Ni jambo kubwa sana ambalo hata hivyo linahitaji uchunguzi wa kina kabisa kuthibitisha. Mzee, jambo hili tayari limeshathibitishwa kama ambavyo nilivyokuambia mwanzo. Tulipeleka sampuli ya taulo hizo katika kituo cha siri cha utafiti wa ugonjwa wa korona ambacho ni cha serikali. Uchunguzi huo ulifanywa na mkuu wa kituo hicho Dr. Perpetua, ambaye huyo amethibitisha uwepo wa vimelea ambavyo vilipandikizwa katika hizo taulo ambavyo vikiingia katika mwili wa msichana anayevaa taulo hiyo vinaharibu kabisa mfumo wake wote wa uzazi. Na matokeo ya uchunguzi huo mimi ninayo, Mheshimiwa Waziri, kama utahitaji kuthibitisha. Matayo alizungumza vile kisha alinyamaza, na mara baada ya sekunde chache alizungumza. Mheshimiwa Waziri, kusema kweli kabisa jambo hili ni kubwa sana na linaendelea tu kufanyika. Kama nilivyosema tu kwamba huu ni mpango wa Pentagon ambao unatekelezwa na klabu nambari 1 hapa nchini. Tumekuja kwako mara baada ya Vivika kunishauri tufanye hivyo, kwamba unaweza kutusikiliza na kutusaidia pia. Aliendelea kuzungumza pale Bwana Matayo. Kilipita kimya kifupi, alafu waziri akauliza swali. Ni kitu gani ambacho mlikuwa mnakihitaji Matayo? Sisi pekee yetu kusema kweli kabisa Mheshimiwa Waziri, hatuna uwezo wa kulimaliza jambo hili. Mikono yetu imefungwa kama ambavyo nimekuambia mwanzo kwamba hatuwezi kuwakabili klabu nambari 1. Tunahitaji kiongozi wa kutuunga mkono katika jambo hili la kung'oa kabisa mzizi mkubwa wa Pentagon hapa nchini ambao ndio klabu nambari 1. Rais aliyetangulia mbele za haki kama angekuwepo basi swala hili naamini kabisa tungelimaliza haraka sana, kwa sababu alikuwa anatunga mkono kwa 100%. Kwa hivyo tunataka kiongozi kama yule wa kutunga mkono na kutusaidia katika mipango yetu ya kulimaliza kundi la klabu nambari 1 pamoja na mizizi mingine ya Pentagon hapa nchini. Lakini pia jambo jingine Mheshimiwa Waziri ni kwamba swala hili tayari linamhusu pia mwanao Vivika na shirika lake la Binti Jitambue, kwa sababu ndiye ambaye anasambaza hizi taulo mashuleni kupitia hilo shirika lake. Kwa hivyo tunatakiwa kutafuta namna ya kumwondoa katika jambo hili pia. Alikuwa anazungumza pale Bwana Matayo. Waziri Charles alifumba macho kwa sekunde chache akiwa anatafakari, alafu alimgeukia binti yake Vivika. Vivika, naomba niambie ukweli kabisa. Je, ulikuwa unajua kuhusu hili jambo mapema kabisa? Ulikuwa unajua kwamba mipango ya hawa jamani kuharibu kabisa wasichana wasipate ujauzito siku za usoni? Aliuliza pale swali kumwelekezea binti yake Waziri Charles. Baba, kusema kweli kabisa mimi sikuwa najua chochote mpaka alipokuja Matayo na kunifumbua macho. Mimi kile ambacho niliambiwa na hawa watu ni kwamba taulo hizo zina vimelea tu maalum ambavyo huingia katika mwili wa msichana na kazi yake na kuua mbegu za kiume kila ambapo zinaingia katika mwili wake, ili kusudi kumzuia binti asipate kabisa ujauzito, na vimelea hivyo huishi kwa miaka 5. Taulo hizo zenye vimelea hupewa mara moja tu, na kisha binti anaendelea tu kutumia taulo nyingine ambazo hazina vimelea. Hivyo ndivyo ambavyo niliambiwa tu na hawa jamaa wakati tunasaini mkataba wa mashirikiano. Niliambiwa tu kwamba wasichana tunawagawia hizo taulo hawapaswi kabisa kujua jambo hili, ili kusudi kuwazuia kujiingiza katika masuala ya ngono.
Kwa sababu walisema kwamba kama watajua hizo taulo zinazuia kabisa ujauzito, basi ndio watajiingiza kwenye ngono wakijua kwamba wako salama. Kwa hivyo walisema kwamba hawapaswi kabisa kuambiwa. Baba, mimi unanifahamu vizuri kabisa kwamba sijawahi kukudanganya na siwezi kabisa kukudanganya hata mara moja katika jambo kama hili. Na kama ningekuwa najua mapema kabisa jambo kama hili jinsi lilivyo, basi nisingekubali kabisa kushirikiana nao. Lakini nimekuja kujua ukweli wakati tayari nimekwisha saini mkataba wa kushirikiana nao, na tayari taulo zimeshasambazwa na zinaendelea kusambazwa mashuleni. Baba, please naomba niamini mimi father. Na kuamini ndio Vivika. Siku zote hujawahi kabisa kunidanganya hata mara moja. Na kama utakuwa umeanza kunidanganya basi umeanza leo. Matayo, wewe ni kijana wa ajabu sana kusema kweli. Mambo unayoyafanya katika nchi hii ni makubwa sana. Sijui umeweza vipi kuyafanya haya yote kusema kweli. Mheshimiwa Waziri, haya yote yanawezekana kutokana na mapenzi makubwa yangu mimi pamoja na wenzangu tulionayo kwa nchi yetu ya Tanzania. Mnastahili heshima kubwa sana kwa uzalendo wa kiasi hiki ambao mnaendelea kuonyesha. Nyinyi ni mashujaa sana wa nchi yetu, natamani hata Watanzania wangejua kile ambacho mnakifanya. Lakini kwa bahati mbaya sana hawatakiwi kabisa kujua. Rais aliyetutoka alikubali kuwaunga mkono kwa 100% kabisa mara baada ya kutambua kazi kubwa ambayo mnafanya. Fahamuni kwamba vijana siku zote wazalendo kama nyinyi, vijana wafia nchi kama nyinyi, hamtaishi maisha mazuri hata kidogo. Watu mnaofanya mambo makubwa kama haya ya kuzuia mipango mibaya kabisa ya mabeberu, hamwezi kabisa kupendwa hata kidogo. Mtafanywa kila aina ya fitina ili kusudi mkate tamaa, na ndicho kilichotokea mara baada ya kuungwa mkono na aliye. Mtafanywa fitina za kila aina kusudi mkate tamaa, na ndicho kilichotokea kwa sasa. Yaani badala ya kuungwa mkono mmejikuta mnafungwa kabisa mikono, msiendelee kuwabugudhi hao mabwana wakubwa. Hili kusema kweli limeniumiza sana. Na sikuwa najua kabisa kama kuna kitu kama hiki ambacho kinaendelea hapa nchini. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Waziri. Alinyamaza kwa muda alafu alizungumza. Vivi ananijua vizuri kabisa mimi, na ndio maana nimekushauri uje kwangu moja kwa moja na wala haujakosea kuja kwangu. Mimi sijisifu Bwana Matayo, lakini ni mmoja kati ya viongozi ambao hawapendi kabisa mambo ya hovyo hovyo. Na ndio maana hata rais aliyepita aliniteua kuwa waziri wa mambo ya ndani. Sipendi kabisa mambo ya hovyo hovyo mimi. Mimi ni muumini mkubwa sana wa Mwalimu Nyerere. Japo sijawahi kabisa kuonana naye ana kwa ana, lakini bado naendelea kufuata misingi yake. Nina misimamo mikali sana mimi. Sipendi kuyumbishwa na zaidi zaidi sana na wachukia sana mafisadi. Sina urafiki kabisa na wabadhirifu katika serikali wa mali ya umma. Kwa hivyo sasa Bwana Matayo, jambo hili umeleta mahali sahihi kabisa na kutoa wasiwasi. Mimi nitaungana na nyinyi vijana. Nitawapatia kila aina ya msaada wakati wowote ambao mtakuwa mnahitaji, na nitafanya hivyo katika wakati wote ambao bado nitakuwa ni mwenye dhamana katika Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa sababu pale ambapo atagundua kwamba niko upande wenu, inawezekana kabisa kwamba nikapoteza nafasi ambayo niko nayo ya uwaziri. Kwa hivyo nataka mniambie vijana wangu, mnataka niwafanyie kitu gani? Niwapatie msaada gani kusudi tuweze kukata kabisa mzizi huu wa Pentagon? Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Waziri. Nakumbuka katika moja kati ya hotuba za Mwalimu Nyerere miaka ya nyuma, alishawahi kusema kwamba kiongozi mpinga rushwa hata ukimtazama usoni utamjua tu kwamba huyu ni kiongozi ambaye anapinga kabisa rushwa. Sifa hiyo alikuwa nayo rais ambaye ametutoka, na naiona pia usoni kwa hiyo mzee hapa. Anamaanisha kweli kile ambacho anazungumza. Alikuwa anawaza pale kimya kimya Bwana Matayo. Bwana Matayo, Waziri Shanzi alimshtua vile Matayo mara baada ya kumuona alikuwa kimya. Naam mzee. Nataka kusikia kutokea kwako nini mipango yako kuanzia sasa? Mnataka niwasaidie nini ili kusudi kwa pamoja tuweze kukata kabisa mzizi wa Pentagon? Mara baada ya kuendelea na misheni yetu ya kuibomoa kabisa klabu nambari 1, mimi pamoja na wenzangu ni kama tumebuni njia mpya. Alikuwa anazungumza pale Bwana Matayo. Aliendelea kumweleza Waziri Chanzi Makanyagilo kila kitu kuhusiana na mpango wao mpya wa kuvujisha siri zote za klabu nambari 1. Ni mpango mzuri sana Bwana Matayo, hata mimi pia naunga mkono. Hongereni sana kwa kutokukata tamaa na kuamua kuja na mbinu hiyo mpya kabisa kwa ajili ya mapambano. Ni mbinu ambayo inaweza kufanikiwa ama hata isifanikiwe kama vile ambavyo mnataka.
Ni kwa namna gani sasa inaweza isifanikiwe? Bila shaka mnajiuliza hivyo. Ni kweli kabisa ujumbe utawafikia wananchi na watabaki wananong'oneka tu chini kwa chini huko mahali walipo na kutukana tu katika mitandao ya kijamii bila kuchukua hatua yoyote. Anatakiwa awepo mtu wa kuhamasisha wananchi kuchukua hatua. Mtu huyo lazima awe ni mtu mwenye nguvu kubwa kweli kweli ya ushawishi na asiyekuwa mwanasiasa, ama hata kama ni mwanasiasa basi awe ni mwanasiasa ambaye huyo wananchi wanamwamini kwa kiasi kikubwa. Nafikiri hilo bado hamjajipanga nalo. Kwa sasa mpango unaweza usiwe na manufaa na badala yake mkajikuta mpango wenu umepokwa na wanasiasa ambao watataka kujishukulia umaarufu wa kisiasa kwa kupitia jambo hilo ambalo nyinyi mtakuwa mmelifanya. Kama wananchi watakaa kimya, basi serikali nao itanyamaza ama itatafuta namna ya kuwatuliza wananchi. Sijui unaelewa kile ambacho nazungumza Mathayo? Na kuelewa vizuri kabisa mzee. Na ni kweli kabisa hayo yote ambayo unasema. Na umenipatia wazo ambalo hata mimi na wenzangu mwanzo hatukuwa tumelifikiria kabisa. Lakini pia jambo la pili, Bwana Mathayo, mpango wenu unaweza ukazaa matunda kama watu ama kuna mtu ndani ya serikali ambaye atasimama kidete kuhakikisha yale yote mtakayofichua kwa jamii yanafanyiwa kazi haraka na kwa nguvu kubwa, na kisha wahusika wote kufikishwa katika vyombo husika. Kwa hivyo hapa mnahitaji mtu wa kuwaunga mkono ndani ya serikali, mtu ambaye ndio atasukuma mambo yaende hata kama wengine wote watakuwa tofauti naye. Kwa sasa mtu huyo ndio nitakuwa ni mimi. Mtakapofichua jambo la kwanza kabisa, mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi nitachukua hatua za haraka sana kumfuata rais moja kwa moja na kumshauri kuhusu kufanya uchunguzi tuhuma hizo, na kama atakataa, basi mimi nitachukua maamuzi kama waziri ya kuunda timu yangu ya uchunguzi, jambo ambalo najua kabisa litaniweka katika matatizo makubwa sana. Lakini sijali kabisa kile ambacho kitatokea. Ikitokea nimevuliwa uwaziri, basi nitajitokeza mbele ya wananchi na kuwaeleza ukweli kabisa sababu za mimi kuvuliwa uwaziri ni zipi. Hapo ndipo sasa wananchi wataanza kuhisi kuna kitu kinaendelea. Hivyo ndivyo ninavyoweza kuwaunga mkono vijana wangu katika haya mapambano. Mzee, lakini tutakuwa tumekuingiza katika matatizo makubwa sana, hata kupoteza cheo chako serikalini. Usijali kabisa kuhusu hilo Mathayo. Kwa ajili ya nchi yangu mimi niko tayari kabisa kwa lolote muda wote ule. Hatuwezi kabisa kukubali kuacha mabeberu wakaendelea kutunyonya vile ambavyo wanataka. Halafu viongozi wetu ambao tunategemea wao ndio wawe watu wa kwanza kabisa kupigana na mabeberu, wao ndio wanakuwa ni watu wa kwanza kabisa kuwasaidia mabeberu watunyonye vizuri. Sisi ni taifa huru Mathayo, tunatakiwa kujitawala wenyewe na tunatakiwa kuamua kuhusu rasilimali zetu wenyewe namna gani ya kuzitumia. Hatuwezi kuacha hao Pentagon wakaendelea tu kutamba na kufanya kila ambacho wanataka katika nchi yetu wenyewe. Lazima tuchukue hatua. Nani wa kuchukua hatua? Ni sisi wenyewe. Sisi akina nani? Mimi pamoja na nyinyi. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Waziri kwa moyo wa dhati kabisa. Maongezi yalikuwa yanaendelea tu mpaka pale walipoitwa ndani kwa ajili ya chakula cha usiku. Mara baada ya chakula, mazungumzo yaliendelea tena. Kubwa lililokuwa limetawala katika maongezi hayo yalikuwa ni mapinduzi ya kiuchumi na namna vile ambavyo watakabiliana na hao mabeberu. Mathayo, inakaribia saa 5 za usiku sasa hivi. Nilikuwa nasahau kukuuliza kama ulichukua hoteli. Hapana mzee. Mara baada ya kushuka tu kwenye ndege tulikuja moja kwa moja hapa nyumbani. Vizuri sana. Kwa sababu kama ungekuwa umechukua hoteli basi hiyo pesa ingepotea bure tu. Leo utalala hapa hapa kwa sababu hapa nyumbani tuko na vyumba vya kutosha kabisa kijana wangu. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Waziri. Saa 6:04 usiku simu ya Mathayo ilianza kuita na mpigaji alikuwa ni Ruby. Ruby, vipi habari za Dar es Salaam? Huku kwema kabisa Mathayo, vipi habari za huko Dodoma? Huku ni kwema pia Ruby. Namshukuru Mungu kila kitu kimekwenda vizuri kabisa. Tutazungumza vizuri kesho mara baada ya mimi kurejea Dar es Salaam. Vipi lakini kuna taarifa yoyote? Nilikuwa nataka nikutumie tu rekodi ya kikao cha leo cha klabu nambari 1 kama ambavyo ulisema kwamba nifuatilie. Nimerekodi mazungumzo yote kwa kutumia simu ya Dr. Peter. Sawa, nitumie tu WhatsApp tafadhali. Sawa, ndani ya sekunde chache tu nitakuwa nimeshakutumia. Alizungumza pale Ruby na kisha kukata simu. Mheshimiwa Waziri, klabu nambari 1 walikuwa na kikao usiku wa leo. Kikao ambacho mkuu wa jeshi la polisi alialikwa pia. Ninatumia rekodi ya mazungumzo kwenye kikao hicho kusudi tuweze kusikia hapa wote kwa pamoja. Sawa, kuna shida Mathayo, alizungumza pale Mheshimiwa Waziri. Rekodi ile ilitumwa kweli kwenye simu ya Mathayo Akaidownload kupitia WhatsApp na kisha kuweka simu mezani, akaicheza na wote wakaanza kusikiliza. Sauti za watu wakianza kuzungumza chini chini zilianza kusikika kwa muda. Halafu ikasikika sauti ya mtu mmoja alikuwa anawataka wenzake kujiandaa kwa ajili ya kikao. Kilipita kimya kifupi, halafu ikasikika sauti ya mtu alikuwa anazungumza. Haya yote akina Matayo Mulumbi, Vivika pamoja na baba yake Mzee Chazi, waziri wa mambo ya ndani, walikuwa wametulia tu wanasikiliza kila kitu kwenye ile audio. Vipi, wote mmekamilika? Ilisikika sauti nyingine karibu yake ilikuwa inazungumza. Wote wamefika isipokuwa Theobald tu. Ndugu zangu, karibu sana katika kikao cha leo, na hiki ni kikao chetu cha kwanza kabisa mara baada ya kumpumzisha ndugu yetu Chifu Elawela. Wazee wamenituma hapa ni washukuru sana kwa namna vile ambavyo tulivyoshiriki katika msiba wa Chifu, kuanzia msiba ulipotokea mpaka tulipompumzisha katika nyumba yake ya milele. Kwa hivyo tuendelee na moyo huo huo wa kusaidiana kila pale ambapo mwenzetu anapopatwa na matatizo. Lakini pia jambo jingine ambalo nadhani kila mtu amelisikia ni kumalizika kwa tatizo ambalo lilimpata mwenzetu Theobald Kizinge, na swala lake limekwisha kabisa huko jeshi la polisi na sasa yuko huru. Tulikuwa tunatakiwa kuwa naye hapa kwenye kikao cha leo, lakini mpaka sasa hajafika. Inawezekana labda pengine atakuwa amepumzika. Tutamjulisha tu kile ambacho kitakuwa kimejiri kwa sababu bado ni mwenzetu yule. Alikuwa anazungumza pale mtu huyo. Alinyamaza kidogo kwa sekunde chache alafu akaendelea. Na Matayo Mulumbi alikuwa ameshamjua kwamba huyu alikuwa ni Dr. Peter. Ajenda kuu ya kikao cha leo ni kuzungumzia kuhusu uchaguzi na kumtafuta mtu atakayechukua nafasi ya Chifu Elawela hapa kwenye klabu yetu nambari 1. Nimeelezwa hivyo na wazee kwamba tujadiliane ni siku ipi tutamchagua mtu atakayetuongoza. Kwa sasa, kuanzia sasa pazia limefunguliwa. Mtu yeyote ambaye anahisi anaweza akatuongoza anakaribishwa kutuma maombi yake na tutalizungumza zaidi hilo baadaye. Lakini kwa sasa nataka kuwajulisha kwamba katika kikao hiki cha leo tumemwalika mtu muhimu sana ambaye amekuwa ni msaada mkubwa sana kwetu kwa siku za hivi karibuni. Mtu huyo ni mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP. Walikuwa nasikia bwana Dr. Peter alikuwa anazungumza pale huko kwenye kikao, na kilipita kimya kifupi, alafu Dr. Peter aliendelea kuzungumza. Karibu sana mheshimiwa IGP, na asante sana kwa kukubali mwaliko wetu wa kuhudhuria katika kikao hiki siku ya leo. Na kuna watu ambao hawajui kabisa bado kama wewe umekuwa ni msaada mkubwa sana kwetu. Ndugu zangu, naomba leo hii ni waweke wazi kabisa kwamba mheshimiwa IGP mnayemuona hapa ndiye mtu wa kwanza kabisa kumpatia onyo Chifu Elawela kwamba kuna watu wanamfuatilia na akamtaka kuwa makini sana na kuchukua tahadhari. Lakini ikatokea tu bahati mbaya chifu akauawa, lakini bado msako wa kuwatafuta waliomuua unaendelea. Mheshimiwa huyo ndiye ambaye aliyefanikisha kutoka kwa mwenzetu Theobald Kizinge mikononi mwa jeshi la polisi. Nimeelekezwa na wazee kwamba nimuite hapa mbele yenu leo hii ili kusudi kwa pamoja tuweze kumshukuru kwa kazi kubwa aliyofanya na kumwomba aendelee kuwa msaada wetu zaidi. Mheshimiwa IGP, mbele yako ni kundi dogo tu la klabu nambari 1. Naamini kwamba tayari unafahamu mambo mengi kuhusu sisi, lakini hukujua wahusika ni akina nani. Wahusika ni hawa mbele yako, japo kuna wengine ambao utaendelea kuwafahamu baadaye. Kwa niaba ya wenzangu wote na kwa niaba ya wazee, ninachukua nafasi hii kukushukuru sana IGP kwa msaada wako mkubwa katika mambo mengi uliotusaidia. Tunakuomba uendelee tu kutusaidia kila pale ambapo tunahitaji msaada wako. Klabu nambari 1 inakukaribisha sana kujiunga na sisi kwa mikono yote miwili pale ambapo utakapoamua kufanya hivyo. Tunaamini kabisa kwamba ukiwa mwenzetu utakuwa na mchango mkubwa zaidi katika maendeleo ya klabu hii. Hatutaki utupatie jibu sasa hivi kama unakubali kujiunga au hapana, lakini tutakupatia maelekezo ya kutosha kuhusiana na klabu nambari 1 na kisha utatafakari mwenyewe, na pale ambapo utakapofanya maamuzi sisi tutakupokea kwa moyo mmoja kabisa. Lakini hata hivyo tayari wewe ni mwenzetu, lakini bado kuthibitishwa tu rasmi. Wazee wamenituma nikupatie bahasha hii hapa kuonyesha shukrani zetu za dhati kabisa kwa mambo yote ambayo uliyafanya, na ndani ya bahasha hiyo kuna mfano wa hundi ya shilingi milioni 100 ambayo utatuelekeza we mwenyewe unataka fedha hizo ziingizwe katika akaunti gani, ama kama unahitaji kupata pesa hizo taslimu kabisa keshi utatuambia. Hii ni kama shukrani ndogo tu kwako kwa msaada mkubwa uliotufanyia katika siku za hivi karibuni. Alikuwa anazungumza pale Dr. Peter. Zilisikika kwa mbali kidogo sauti za watu alikuwa anazungumza, na alisikika kwa mbali IGP alikuwa anashukuru.
Nafikiri hapa sasa ndio alikuwa anakabidhiwa mfano wa hundi hiyo kama ambavyo amesema Dr. Peter. Matayo alizungumza vile. Mara baada ya muda kidogo sasa ikasikika sauti ya Dr. Peter alikuwa anaendelea kuzungumza. Akina Matayo, Charles Makanyagilo, waziri wa mambo ya ndani, pamoja na binti yake Vivi huko Dodoma, walikuwa wanaendelea tu kusikiliza kila kitu kupitia audio ambayo Ruby alikuwa ametuma kwa Matayo. Ndugu zangu, lengo jingine la kumuita hapa Mheshimiwa IGP ni ili atueleze hali halisi inavyoendelea kwa sasa kuhusu sisi huko nje. Tangu alipouawa Chifu Elawela tumekuwa katika wasiwasi mwingi sana kuhusu hatima yetu sisi pia. Tunajua vizuri kabisa kwamba kuna watu waliokuwa wanafuatilia Chifu Elawela ambao ni wewe mwenyewe ulimpatia angalizo, lakini hukuwataja walikuwa ni akina nani. Mheshimiwa IGP, tuna imani kabisa kwamba unaofahamu hao watu ni akina nani na mahali walipo ni wapi pia. Tunakuomba sana, ikikupendeza Mheshimiwa IGP, utuambie sisi ndugu zako kuhusu watu hao ni akina nani na ni namna gani waliweza kumfuatilia Chifu Elawela. Ni mambo gani ambayo wanayafanya kuhusu klabu nambari 1 na ni namna gani pia tunaweza kuwadhibiti ili kusudi wasiwe kikwazo ama hatari kwetu kufanikisha mipango yetu. Karibu sana Mheshimiwa IGP. Kimya cha sekunde chache kilipita, alafu ikasikika sauti ya IGP. Ndugu zangu, habari za muda huu. Awali ya yote ninashukuru sana kwa kunialika katika kikao chenu muhimu kabisa siku ya leo. Nimefurahi sana kuwafahamu nyote na nilibeba jukumu la kuwasaidia japo sikuwa nikiwafahamu ni akina nani ambao nawasaidia. Leo nimefurahi sana kuwafahamu nyote, nashukuru sana. Na kama mambo yatakwenda vizuri basi tunaweza tukaungana sote pamoja na kuendelea kufanikisha mipango mbalimbali ya klabu hii nambari 1. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa IGP. Alinyamaza kidogo na makofi mengi yalipigwa, alafu akaendelea kuzungumza. Siku moja rais aliyetutangulia mbele za haki aliniita ofisini kwake Ikulu. Sikujua alikuwa ananiitia kitu gani. Nikaitika wito mara moja na kisha nilienda. Akanitambulisha kwa mtu mmoja anaitwa Matayo Mulumbi na akanieleza kwamba huyo jamaa ni jasusi na yeye pamoja na wenzake wamekuwa katika misheni ya siri ya kukabiliana na mizizi ya kundi la Pentagon hapa nchini. Rais akanitaka mimi niwapatie kila aina ya ushirikiano na msaada wanaotaka na nikafanya hivyo kweli. Matayo alinipatia kompyuta ambayo alichukua nyumbani kwa Theobald Kizinge, ambayo hii ilikuwa na mambo mbalimbali ambayo yanafanywa na klabu hii nambari 1. Nilikabidhiwa kompyuta hiyo ili kusudi niyapitie mafaili yaliyomo ndani yake kisha niunde timu ya kufanya uchunguzi. Mara baada ya kuipitia ile kompyuta niligundua ushiriki wa Chifu Elawela kwa klabu nambari 1. Namjua vizuri kabisa Chifu Elawela kwamba amemoa binti wa rais mstaafu ambaye ni mtu wangu wa karibu sana. Mara baada ya kuligundua hilo sasa niliweka kompyuta ile pembeni. Sikuwa nataka kabisa kuendelea kuishughulikia kwa sababu kumgusa Chifu Elawela ni sawa na kumgusa rais mstaafu ambaye binafsi mimi ni mtu wangu muhimu sana katika kazi yangu. Ni mtu aliyenitoa mbali sana na ako na mchango mkubwa sana katika maisha yangu kufika hapa nilipofika leo. Sikuifanyia kazi hiyo kompyuta tena. Baadaye Matayo akaja kunipigia simu akaniambia kwamba analo jambo kubwa alikuwa anataka kunieleza. Ni kweli kabisa nilimkaribisha ofisini kwangu, akaja kunieleza kwamba walikuwa wanamfuatilia Chifu Elawela na walikuwa wanataka nishirikiane nao katika mipango yao ya kumkamata. Walikuwa wanataka kumweka Chifu Elawela mtegoni kusudi akamatwe na madawa ya kulevya. Lakini mimi nilikataa kabisa kushiriki katika huo mpango na akaondoka akiwa amekasirika kweli kweli. Nakumbuka mimi sina mawasiliano ya moja kwa moja na Chifu Elawela. Kwa hivyo nikampigia simu rais mstaafu nikamjulisha kinachoendelea na kumtaka muonye Chifu Elawela awe makini siku zote kwa sababu kuna watu walikuwa wanamfuatilia. Baadaye ndio tukasikia kwamba Chifu Elawela ameuawa kwa kupigwa risasi. Mheshimiwa IGP, huzani kama hao jamaa wanahusika katika kifo cha Chifu Elawela? Jamaa mmoja aliuliza pale kwenye kikao. Mpaka sasa kusema kweli kabisa jamani, uchunguzi unaendelea, lakini hakuna uthibitisho kama hao jamaa wanahusika katika mauaji ya Chifu Elawela, na ndio maana tumeshindwa kabisa kuwatia nguvuni. IGP alijibu swali hilo. Endelea tafadhali Mheshimiwa IGP. Ilisikika sauti ya Dr. Peter alikuwa anazungumza vile. Mara baada ya kifo cha rais nilipewa maelekezo na rais mstaafu kwenda kuonana na makamu wa rais kabla hajaapishwa kuwa rais, na ni kweli kabisa nilifanya hivyo. Sifahamu kabisa walizungumza kitu gani, lakini mara baada ya kufika Ikulu akanitaka nimweleze kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na hao jamaa kina Matayo pamoja na wenzake.
Nilimweleza makamu wa rais kila kitu na akanitaka niwajulishe kwamba rais anataka kuzungumza nao. Nilifanya kama ambavyo nilielekezwa na kina Matayo walifika Ikulu kweli kuzungumza na mheshimiwa rais mpya mara baada ya kuapishwa. Mara baada ya uapisho, rais alikutana nao akina Matayo, walizungumza, alafu akawapatia maelekezo kwamba kuanzia wakati ule wasijishughulishe tena na misheni yoyote, bali misheni zote waliachia jeshi la polisi nalo litaendelea tu na uchunguzi. Vile vile Bwana Matayo alielezwa kwamba SNSA, idara ya siri ya usalama wa nchi, ikabidhiwe pia kwa jeshi la polisi. Mara baada ya maelekezo hayo, kuna kitu kilitokea pale SNSA. Kiliingia kirusi hatari na kuharibu mfumo mzima wa SNSA na kompyuta zote zikaharibika. Kwa hivyo tulichofanikiwa kukipata pale ni majengo tu, samani pamoja na magari. Lakini taarifa na dokumenti zote na mambo yote ambayo yalikuwa yanafanywa pale SNSA zilipotea. Kwa sasa SNSA haifanyi kazi tena, si ndio? Dr. Peter alisikika alikuwa anauliza vile. Kwa sasa hakuna kabisa ambacho kinaendelea. Tulicho nacho ni majengo na samani tu kama ambavyo nimewaambia mwanzo. Lakini mifumo yote ya kompyuta iliharibika kabisa. Na sisi kama jeshi la polisi tunahisi kabisa kwamba kirusi hicho kilipandikizwa kwa makusudi kabisa ili kusudi tusiweze kupata chochote. Iwe walipandikiza makusudi ya mabati mbaya, tunachoshukuru ni kwamba SNSA haipo tena kwa sasa. Hilo kwetu ni jambo kubwa sana. Ilisikika sauti ya Dr. Peter alikuwa anazungumza vile. Ni kweli kabisa wale jamaa walikuwa wanatumia mfumo wa SNSA kufanikisha mambo yao mengi. Kwa hivyo bila mfumo ule kuwepo hakuna chochote ambacho anaweza kufanya kwa sasa. Kwa sasa uko wapi wa jamaa IGP? Kwa sasa kusema kweli kabisa sijui walipo ni wapi. Sijawasiliana nao tangu tulipokabidhiana SNSA. Lakini kile ambacho naamini jamaa tayari wameshadhibitiwa na hawawezi kabisa kuendelea na kitu chochote kile. Bila SNSA hakuna kile chochote ambacho anaweza kufanya kwa sasa. IGP, kusema kweli kabisa hiyo ni taarifa njema sana umetupatia leo. Na tunafurahi sana kusikia kwamba hao jamaa wamedhibitiwa. Hata hivyo bado tunatakiwa kuhakikisha tunawadhibiti kabisa hao wahuni. Wanafahamu mambo yetu mengi sana. Ni watu hatari sana kwetu wao. Hilo sasa utatusaidia IGP, watafute hao wahuni wote tujue mahali walipo ni wapi, wanachokifanya ni kitu gani kwa sasa, na kisha tuwachukulie hatua kali za haraka ili tuwe na uhakika kwamba hakuna ambaye anatufuatilia. Ilisikika sauti ya Dr. Peter alikuwa anazungumza vile. Ni kweli nitashughulikia jambo hilo mapema kabisa na nitahakikisha hawa jamaa wote wanajulikana mahali walipo na wanafanya kitu gani. Jeshi la polisi liko na mtandao mrefu sana na ni rahisi sana kwetu kujua kila mtu mahali alipo. Kwa hivyo basi nitawatumia vijana wangu kuwafuatilia hawa jamaa wote na kujua wako wapi na wanafanya kitu gani kwa sasa, halafu baadaye tutajadiliana ni hatua gani za kuwachukulia. IGP, kusema kweli kabisa tunashukuru sana kwa kufika kwako hapa leo kwenye kikao. Narudia tena kusema kwamba wewe ni mtu muhimu sana kwetu. Leo hii umetufumbua macho ambayo tulikuwa tumefungwa, na kuna mengi sana ambayo hatukuwa tunajua kama haya ambayo umetueleza leo. Msijali kabisa ndugu zangu, mimi niko pamoja na nyinyi, na kila pale ambapo mtakapohitaji msaada wangu basi nijulisheni, nitawasaidia. Nitumieni wakati bado niko na nafasi, kwa sababu hizi nafasi unaweza ukawa nayo leo alafu kesho usiwe nayo. Nashukuru sana mheshimiwa, tutakutumia kila pale ambapo tutakapokuwa tunahitaji msaada wako. Na kubwa zaidi ambalo limefanya tukuite hapa leo kwenye kikao ilikuwa ni kufahamiana tu pamoja na kukushukuru kwa kazi kubwa ambayo umetufanyia siku za hivi karibuni. Kwa hivyo tumefanikiwa kukufahamu vizuri na umetufahamu sisi pia. Kwa hivyo tuendelee kushirikiana zaidi. Ndugu zangu, nafikiri nyote mmemsikia IGP na mmemwelewa kabisa kile ambacho amezungumza. Kwa hivyo basi tumpatie nafasi aende akapumzika na sisi tuendelee na kikao chetu. Huyu tayari ni mwenzetu kwa sasa, na kila pale ambapo tutakapohitaji msaada wake tutaweza kumjulisha na yeye atatusaidia. Naombeni mnisubiri kwa dakika chache nimsindikize IGP kwenye gari na kisha narejea hapa tuendelee na kikao. Alisikika alikuwa anazungumza vile Dr. Peter, alafu akasikika akiwa anazungumza na IGP na huku alikuwa anatoka nje. Mheshimiwa Waziri, nafikiri umesikia kila kitu ambacho kimetokea kwenye kikao. Na kikao hiki kimefanyika usiku wa leo. Matayo alimwambia vile Waziri Charles wakati alipomaliza kusikiliza audio hiyo kwenye simu ya Matayo. Matayo, mimi siku zote ni mtu jasiri sana, lakini sasa haya ambayo nimeyasikia hapa yamenitetemesha mno. Na sio kutetema kwa uoga, Bali ni kutetema kwa hasira namna nchi yetu vile ambavyo inachezewa na wahuni kama hawa. Inakuwa vipi viongozi ambao wamepewa dhamana kubwa kabisa wao ndio wanashirikiana na genge la wahuni na mafisadi? Kusema kweli kabisa hili limenisikitisha mno. Na nina uhakika kabisa kwamba hata Watanzania watasikitika sana kama wakija kujua jinsi mambo yanavyokwenda. Mathayo sasa anasema kwamba imetosha. Tumechezewa vya kutosha na sasa umefika wakati wa kusema basi. Ni wakati wa kuikomboa nchi kutoka mikononi mwa mabeberu na kuirejesha kwa wenyewe wenye nchi. Sasa Bwana Mathayo, nataka kesho urejee Dar es Salaam. Nenda kakae na wenzako na wajulishe kwamba umeonana na mimi na umenieleza kila kitu, na kwa dhati ya moyo wangu kabisa nimekubali kushirikiana na nyinyi. Nitawaunga mkono na kila namna ambavyo nitakavyoweza katika mapambano haya mpaka pale tutakapohakikisha tumeng'oa kabisa mizizi yote ya mabeberu hapa nchini. Naomba msiwe na wasiwasi na mimi hata kidogo. Mimi ni mzalendo wa kweli kabisa na niko tayari kabisa kuifia nchi hii ikibidi. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Waziri. Nimekuelewa vizuri sana Mheshimiwa Waziri. Sisi tuko tayari kabisa kwa kazi na kwa niaba ya wenzangu mimi nashukuru sana kwa kukubali kushirikiana na sisi Mheshimiwa. Mheshimiwa Waziri kuamua kushirikiana na sisi na kujiweka katika matatizo. Ni kama ulivyosikia tu, mipango ya klabu nambari 1 ni kutusaka kujua mahali tulipo kwa sasa, halafu tushughulikiwe kama ambavyo wamesema. Wanataka kuhakikisha wanatuondoa kabisa katika uso wa dunia ili kusudi wabaki na amani. Kwa hivyo sasa Mheshimiwa Waziri, unapaswa kufahamu kwamba kuwa karibu na sisi na kuwa karibu na hatari pia. Nalijua hilo vizuri kabisa Mathayo. Nataka nikwambie kabisa kwamba mimi siogopi hatari hata kidogo. Tunaitanguliza nchi kwanza mbele, halafu sisi tunafuata nyuma. Sawa mzee. Basi kesho mimi nitarudi Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kuanza kulipua mabomu. Alizungumza pale Bwana Mathayo. Mazungumzo kati ya Waziri Chanzi Makanyagiro na Mathayo yaliendelea tu mpaka ilipofika saa 8 kasoro za usiku, ndipo sasa walipoagana, kila mtu alielekea kwenye chumba chake cha kulala. Kusema kweli ni maongozi ya Mungu tu nimekutana na huyu waziri ambaye naona kabisa kwamba kukubali kwake kutuunga mkono ni kukubali kwa dhati kabisa. Nilikuwa nimeshakata tamaa kabisa na viongozi wa serikali, lakini kumbe kuna viongozi bado wazalendo ambao wako tayari kutoa uhai wao kwa ajili ya nchi. Mathayo alikuwa anawaza vile tu, na alikuja kutolewa kwenye mawazo mara baada ya mlio wa ujumbe mfupi kusikika kwenye simu yake. Aliufungua na kusoma ujumbe ule na kuona kwamba mtumaji alikuwa ni Vivika. Vipi, umeshalala tayari? Ujumbe ule ulikuwa unasomeka vile. Mathayo alitabasamu kwa ujumbe ule alafu akajibu, hapana, bado sijalala. Ndio kwanza nimeingia chumbani hapa. Nimesikia wakati mkiwa mnaagana. Leo wote mmekutana wazalendo kweli kweli wa nchi. Basi maongezi yenu yote ni kuwapinga mabeberu tu. Niliona naboreka tu nikaamua kuondoka kuja chumbani kwangu kujipumzisha. Vivika, nakushukuru sana kwa kuamua kunikutanisha na baba yako. Kusema kweli kabisa, huyu ni mzalendo wa kweli kabisa kwa nchi yake. Lakini yote mimi nilikuwa nimekuambia kutoka Dar es Salaam kule Mathayo kwamba usiogope. Nilikwambia kabisa kwamba namjua babangu ni mtu anayependa sana haki. Kusema kweli kabisa Vivika, ningefanya kosa kubwa sana kama nisingekuja kuonana naye. Kwa zawadi gani utanipatia kwa kukuleta kwa baba yangu? Niambie wewe unataka zawadi gani? Yoyote tu ambayo utanipatia mimi nitakushukuru Mathayo. Basi nitakupatia zawadi mara baada ya hili jambo kumalizika. Kwa sasa mmekubaliana nini? Tumekubaliana kwamba kesho mimi narejea Dar es Salaam kuanza maandalizi rasmi kabisa ili kusudi wiki hii mabomu yaanze kulipuka. Lakini Mathayo, nimesikia mambo ambayo ulikuwa unamwambia baba kuhusu wewe hadi nikakuogopa kweli. Kwa nini ukaniogopa Vivika? Kwa sababu wewe sio kiumbe wa kawaida kabisa kusema kweli. Hapana bwana Vivika, mimi ni binadamu wa kawaida tu kama ulivyo wewe tu. Utofauti wangu tu ni katika kazi ambayo nimejitolea kuifanya. Mathayo, mambo ambayo uliyofanya ni makubwa sana kwa hii nchi. Na kuogopa sana, na wakati huo huo nafurahia sana kukutana na mtu kama wewe. Usiniogope Vivika, sawa? Mimi wala sio mtu mbaya. Walikuwa na chati vile tu Mathayo pamoja na bidada wa kuitwa Vivika. Mathayo alivua viatu na kisha alipanda kitandani kusudi apumzike. Mara kuna ujumbe ukaingia tena pale pale.
Kwani Matayo, familia yako iko wapi wewe? Huyu ni kwa nini sasa nataka kujua familia yangu? Matayo alikuwa anajiuliza vile tu mara baada ya kusoma hiyo meseji ya Vivi kana kisha alijibu. Nilitengana tu na mke wangu na kwa sasa ninaishi tu mwenyewe, lakini wanangu wako Ufaransa kwa mama yao. Nashukuru sana kwa kulijua hilo Matayo. Nawe kwa nini unaishi mwenyewe? Familia yako iko wapi? Mimi bado sijajaliwa kuwa na familia. Lakini umeshaolewa sio? Hapana, bado sijaolewa. Una mchumba? Mchumba sina, lakini tu niko na mwanaume ambaye anaweza kunitimizia haja zangu pale ambapo nahitaji basi. Basi sawa Vivi, kana vipi kesho tutarejea wote Dar es Salaam ama wewe na kuacha hapa Dodoma? Tutarudi wote Dar es Salaam. Hukumbuke tiketi ni za kuja na kurudi eh? Nilikuja huko Dodoma kwa ajili yako tu basi Matayo. Basi sawa Vivi, katupumzika sasa na nikutakia usiku mwema. Asante nawe pia usiku mwema. Walimaliza kuchati na kila mtu akalala gubi gubi. Tukirejea sasa huku Dar es Salaam Tanzania, siku iliyofuata Gosugosu aliwapokea vizuri kabisa akina Matayo pamoja na Vivi uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere mara baada ya kuwasili wakitokea huku Dodoma. Kutoka uwanja wa ndege moja kwa moja walielekea kwanza nyumbani kwa Vivica, wakamwacha hapo na kisha wao wakaendelea tuna safari kuelekea katika makazi yao. Vipi lakini kaka, mambo yamekwenda vipi huko Dodoma? Gosugosu alikuwa anamuuliza vile bwana Matayo. Kusema kweli kabisa bwana Gosugosu, mambo yamekwenda vizuri kabisa kama vile tu ambavyo tulikuwa tumetarajia. Matayo alizungumza vile kisha kuendelea kumaliza Gosugosu kila kitu ambacho kilikuwa kimejiri huko Dodoma. Kusema kweli kabisa Matayo, Mungu anaendelea kutupigania katika misheni zetu. Yaani kama kweli huyo waziri amejitoa muhanga kupambana pamoja na sisi, basi tutafanikiwa kabisa kuling'oa lile kundi. Ya waziri yuko tayari kabisa kwa lolote, na kwa vile ambavyo nilikuwa namsikia anazungumza na kumuona, ni wazi kabisa kwamba yule mzee amekubali kwa moyo wa dhati kabisa kuacha hata waziri wake ili kusudi kupambana na mabeberu. Haogopi kabisa yani. Sina shaka naye kabisa, ni mzalendo wa kweli kabisa na alikuwa anamaanisha kweli hiki ambacho ametuahidi. Kwa hivyo nina uhakika mkubwa kabisa ushindi uko kwenye mikono yetu. Vipi lakini kuna chochote ambacho mmeendelea kukipata kutoka kwa klabu nambari 1? Au kiacha tu ile rekodi ya kikao ambayo tulikutumia jana, hakuna kingine ambacho tumefanikiwa kukipata. Tutegemee tu labda leo tunaweza kupata chochote kutokea kwao. Lakini sasa mimi nilikuwa najiuliza maswali kwamba kwa nini Theobald Kizingi hakuhudhuria kikao cha jana? Theobald tayari amekwisha fahamu unafiki wa wenzake ambao walipanga kumuua kule kule alikokuwa polisi. Nafikiri ndio maana hataki kabisa kushirikiana nao kwa sasa. Lakini jambo jingine inawezekana kwamba dhamiri inamsuta kwa sababu mara baada ya kugundua kuwa wenzake wanataka kumuua kule kule ambako alikuwa ameshikiliwa, alituambia sisi siri zote za klabu nambari 1. Hatujui mipango yake ni ipi bwana Theobald, lakini sisi tunaendelea tuna mipango ya kuibomoa kabisa klabu nambari 1. Tukiumoa kabisa mzizi ule, Theobald naye atang'oka. Bado tu amenasa katika mzizi huo, kwa hivyo asijione amekwisha kunusurika mara baada ya kuachiwa kwa ujanja ujanja kutoka kwenye jeshi la polisi. Matayo alikuwa anazungumza vile. Lakini Matayo, mimi namuwaza sana yule mzee mkuu wa jeshi la polisi ule. Yaani siku akiingia kwenye 18 zangu mimi Gosugosu, nakwambia kabisa atazungumza Kiebrania cha kwenye Biblia. Gosugosu alizungumza vile. Safari sisi hatutumii nguvu kabisa Gosugosu. Wale wote tutawamaliza bila kutumia nguvu kubwa kabisa. Muda wao unasema kabisa kwamba unahesabika. Alizungumza pale bwana Matayo na kilipita kimya kifupi, alafu Gosugosu alizungumza. Unajua sikuwa nimemwona kabisa Vivi kama mwanzo, kumbe ni kifaa sana Matayo eh. Alizungumza pale Gosugosu na huko alikuwa anacheka. Umeshaanza mambo yako sasa Gosugosu, sio? Nimeona vile namna mlivyokuwa mnaagana Matayo. Ni rafiki yangu tu wa kawaida, hakuna chochote ambacho kinaendelea. Matayo, lakini usielewe vibaya ndugu yangu. Lakini yule mtoto anakufaa sana yule. Yaani mnapendeza sana mkiwa pamoja. Gosugosu, achana na mambo ya mapenzi bwana. Kwa sasa tujielekeze katika kazi kung'oa mizizi ya Pentagon basi. Ni kweli kabisa Matayo, tunaendelea na kazi yetu, lakini tusisahau pia kwamba sisi pia tuna maisha binafsi. Na kushauri tu kama mdogo wako Matayo, yule mtoto usimwache kabisa na kufaa yule. Mnapendeza sana mkiwa pamoja, yani ukweli kabisa.
Tazama, mmefahamiana kwa muda mfupi tu, lakini mtu akiwaona atajua labda pengine ni marafiki tangu mkiwa wadogo kabisa. Zefu alikuwa ni mzuri ndio, lakini kwa sasa yupo amerejea kwa Santo Gomeo na ategemee kurudi tena Tanzania. Kwa nini usifanye mchakato kwa yule mwana Vivika yule? Alikuwa anazungumza pale bwana Papi Gosogoso. Je, ni kitu gani kitaendelea mara baada ya waziri ambaye ni baba yake na Vivika kukubali kabisa kushirikiana nake na Matayo? Bwana, kumbuka kwamba simulizi yetu ilikuwa imesonga mbele wakati fulani kama miaka 9 mbele, na tulikuwa tumeona kwamba huyu waziri wa sasa ambaye ni babake na Vivika sasa hivi alikuwa ni rais. Tukarudi nyuma kuona namna gani walishirikiana mpaka baadaye Matayo alienda gerezani. Tuzidi kusonga mbele kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea, na mimi naitwa Felix.